Vipi ndugu yangu?
Safi, kwema.
Ah, kwema. Sasa kambala shilingi ngapi kwani?
Hao ndugu yangu shilingi 5,000.
Yaani hawa ni wa 5,000?
Tuseme huamini au dharau?
Si kambale mmoja huyu.
Ndiyo, kwani wewe 5,000 unaiona kubwa?
Ah, bwana acha masiara basi.
Hebu acha acha. Unajua shida yenu nyinyi, shida yenu kubwa, hamwezi kuvua, mshazoea kuvuliwa.
Nini?
Sasa kama rahisi, chukua ndoo nenda mtoni.
Sasa ndugu yangu ndo unapigwa kama hivi?
Tatizo lenu nyinyi watu wa bara, hamjazoea kuvua, mshazoea kuvuliwa.
Ah, wewe kauli ujue. Hebu tengua kauli, usiseme hivyo.
Kwani mimi nimeongea kibaya kipi?
Wewe unaona kauli yako sahihi uliongea sasa hivi?
Hawa samaki.
Eh.
Tatizo lenu nyinyi hamjazoea kuvua, mshazoea kuvuliwa.
Ujue mimi unaponichanganya hapa kuvuliwa, mimi nitavuliwaje mtoto wa kiume?
Sasa mimi nimeongea kibaya kipi hapa?
Kibao ulichoongea mimi nitavuliwa, mimi navuliwa nini?
Sasa kwani hao umeenda kuvua mwenyewe?
Sikiza ndugu yangu, tusipende kugombana, badilisha kauli. Nyosha Kiswahili fasaha.
Wewe umekaa nyumbani kwako, watu wameenda kuvua, wamekuletea.
Sasa hapo sawa. Hapo ndo mama amevuliwa.
Kwani wewe unaona vipi?
Eh.
Ndio umevuliwa.
Yaani ujue bwana wewe sikiliza, mimi sijavuliwa ujue. Wewe mwanangu, mbona unielewi Kiswahili gani unaambia? Alafu sikiliza nikwambie, usitaki tugombane sasa hivi. Mimi nitavuliwaje mtoto wa kiume?
Sasa mimi nimeongea kibaya kipi? Kibaya hicho kibaya nilichokiongea mie kipi hapa? Hawa ni samaki wanapatikana bwawani. Kuvua mwenyewe huwezi. Wapo watu wenye kazi zao wamekuvulia.
Ndugu yangu, hakuna mtu yote alikuja kunivulia mimi. Hebu tengua kauli ujue. Sikuelewi ujue, yaani una Viswahili vya ajabu ajabu.
Sawa, tusigombane sana. Lakini cha umuhimu wewe umevuliwa tu basi.
Ama mimi sijavuliwa ujue. Sijavuliwa. Alafu ukiendelea mimi na tutagombana sasa hivi yani.
Sasa tugombane, kwani mimi nimeongea kibaya kipi?
Wewe utasemaje mimi nimevuliwa? Haya, endelea basi.
Jamani, kwani kosa langu nini? Hawa si samaki, kashindwa kuvua, kavuliwa. Eti hata wewe ukishindwa kuvua, si unavuliwa?